Mmoja alipokuwa akisafiri safari ya mbali, akiwa na mtoto mgongoni, hakuwa na chakula, mtoto ananyonya, ghafla njaa ikamupata, nguvu zimemuishia, hajui cha kufanya.
Akaamua kupumzika ili akusanye nguvu aweze kuendelea na safari. Akaamua kupumzika ili akusanye nguvu aweze kuendelea na safari.
Jirani alipokuwa ameketi, palikuwa na shamba la miogo. Kaangalia upande wa kwanza, kaangalia upande wa pili, kaangalia mbele na nyuma, asione mtu. Akamua kuingia shambani ili achimbe miogo, ajinusuru na ile njaa, maana safari yake bado ni ndefu. Hey.
Ghafla mtoto wake akamwambia mama, umetazama sehemu zote, hujaona mtu anayekuona, lakini mbinguni hujaangalia ambako yupo Mungu anayeona. Lakini mbinguni hujaangalia ambako yupo Mungu anayeona. Lakini mbinguni hujaangalia ambako yupo Mungu anayeona. Lakini mbinguni hujaangalia ambako yupo Mungu anayeona.
Mengi unafanya ukiwa sirini, ukizani uonekani. Watenda kwa kuwaogopa watu, ukizani uonekani. Tambua Mungu juu anaona, chochote ufanyacho anaona. Usijidanganye, anaona. Usiogope watu, mwogope Mungu. Aonaye siri ni mwogope Mungu. Ndugu yangu we, wasengenya kwa siri, kanisani wawa mwema, umetoa mimba, Mungu amekuona. Umetoa rushwa, Mungu amekuona. Mwogope Mungu, ndugu yangu, mwogope Mungu wewe, mwogope Mungu mama, dada, kaka yangu we.
Tenda, tenda, tenda mambo mema.
Ukiwa shambani mama yangu we,
Tenda, tenda mambo mema.
popote uendapo uwe barua,
Tenda, tenda mambo mema.
Shuhuda zako zisomeke vyema.
Tenda, tenda mambo mema.
Kwa mwenzako tenda mambo mema.
Tenda, tenda mambo mema.
Kwa kumwogopa Mungu tenda mambo mema.
Tenda, mambo mema.
Hey.
Tenda mambo yaliyo mema.